Yes, karibu sana. Nilikuahidi kwamba video hii inayofuata nitaenda kukuambia mambo matano ya kuyafanya ili wewe mwanaume anayekupenda lakini anashindwa kukuoa ama anashindwa kuwa committed awe committed na wewe na muingie katika maisha mapya ya ndoa ama ya uchumba. Kwa hiyo nitaenda kukuambia mambo matano yatakusaidia sana kama utayafanya kwa usahihi. Huyu mwanaume atabadilika na kuweza kukuoa ama utapata majibu ya kitu unachostahili kukipata. Karibu sana, naitwa Mbeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Mambo matano yatakomfanya mwanaume awe committed na wewe. Kama bado hujasubscribe, naomba uweze kusubscribe ili tuendelee kuwa pamoja katika namna ya kuelimishana na kushauriana juu ya swala zima la mahusiano na ndoa. Twende moja kwa moja katika jambo la kwanza. Jambo la kwanza unataka kulifanya kwa mwanaume anayekupenda lakini anashindwa kuwa committed na wewe ni kumuondolea zile faida ambazo anatakiwa azipate katika ndoa. Usimpe kabla hajakuoa. Sasa hapa wanawake mnaweza mkanielewa. Lazima ujijengee misingi na mipaka ya umbali unaoweza kufika katika mapenzi ya boyfriend na girlfriend. Ukiwa girlfriend wa mtu haimaanishi ndio mkewe. Kwa kuna mipaka, kuna mambo ya girlfriend anaweza akayafanya. Mimi na appreciate sana wanawake wanaweza kusema no, siwezi kulala kwako. No, siwezi kufua. It's okay. Sometimes unaweza ukadhani wewe mwanamke bora inabidi ukamfulie mumeo, utandike kitanda, umpikie. No, that is not mwanamke bora. Huyo ni mke bora. Wewe sio mke. Wewe ni mwanamke tu, girlfriend. So usifanye majukumu ya mke kwa sababu utampotezea ile chachu na shauku ya kutaka kuoa. Kwa lazima mwekee mipaka ya kusema kwamba it's okay, labda mmeshindwa kuvumilia kuseksi, mna seksi, it's okay, lakini not that much. Sio kila anapohitaji anaikanyaga tu, anaichapa kila anapohitaji. No, lazima umwekee distance kwamba unaweza ukaichapa, lakini sio ndio unaichapa kama umeioa. Lakini pia mambo utakayompa katika mapenzi, ndio usimpe kila kitu ukasema kwamba okay, mimi nataka unimpe kila kitu ili asiende kwingine. No, utajimaliza sana. Kuna watu wanawapa matundu yote. Yaani no, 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 usimalize kila kitu. Utajimaliza, utamfanya sasa akose shauku ya kusema sasa hata nikimuoa kuna jambo gani jipya. Kwa jambo la kwanza unataka kulifanya ili mwanaume awe committed ni lazima mkae chini, mzungumze kwanza mahusiano yenu yanahusiana na nini, malengo yenu yakoje, wapi mnataka kuelekea, muda gani mnatakiwa muwe wapi. Na baada ya kuelewa upo katika nafasi gani kwenye maisha yake, anza kuapply kwa hiyo nafasi, usiapply kama mke. Kwa kuanzia leo punguza baadhi ya yale mambo ulikuwa unayafanya common zaidi, ambayo hata mke mwenyewe, kuna wake wengine wameolewa na hawayafanyi, wewe unayafanya. Punguza hayo mambo. Najua wewe ni mtu mzima unanielewa. Kuna baadhi ya mambo punguza, usiyafanye kwa muda mrefu. Sometimes hata kama wewe ni chakalamu, mtoto uswahilini, be pretending tu. Igiza wewe ni mwanamke ambao wazazi wako bado wanakujali. Igiza wewe sio loser. Kuna wanawake wale wanaishi maisha kama loser kwamba da, yani wewe ndio, yani wanamuonesha mwanaume kwamba wewe ndio mwokozi wangu. Wewe kuja katika maisha yangu ndio umeokoa kila kitu. Usimuonyeshe mwanaume katika namna hii. Sawa, muonyeshe kwamba wewe bado una wazazi wanakujali, hata kama una wazazi ndugu zako wanakujali, hata kama una ndugu, wewe mwenyewe unajijali mustakabali wa maisha yako, unajitakia mazuri. Kwa hiyo unatamani uelewe mnatakiwa kuelekea wapi. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo anza kuepuka. Usiwe mtu wa kutaka kutoka naye kila dakika anapotaka kutoka na wewe. Usiwe mtu wa kumpa kila dakika anapotaka kupewa hiyo. Usiwe mtu wa kumfanyia kazi za nyumbani kila dakika anapotaka kufanywa kazi za nyumbani. Usiwe mtu wa kuhamia kwake. Kwa hiyo acha hofu ya kutaka kumfanyia mambo mengi mazuri ili akuoe, kwa sababu huo ndo wakati utamfanya yeye pia asikuoe, kwa sababu atakosa hiyo sababu ya kukuoa. Kwa hiyo epuka kumpa faida zile za mke kabla hajawa committed. Sawa eh? Na huo unamwambia live kwamba haya mambo ukinioa nitafanya. Ushanifahamu? Hilo ni jambo la kwanza unaweza kulifanya kwa mwanaume kuwa committed, kwa sababu ukimpa faida yale mambo anayotaka kuyapata katika ndoa, hataona sababu ya kukuoa. Sababu ya pili inaweza kumfanya mwanaume kuwa committed na wewe ni utekelezaji wa malengo yenu uliojiwekea. Mwanaume kaja akakuapproach, anakupenda, okay, unanipenda. Unanipenda yani as kwa sababu anaweza anakupenda kwa sex. Anakupenda unavyoonekana. Anakupenda kwa sababu ya hela zako, ama anakupenda kwa sababu ya uzuri wako, anakupenda kwa sababu ya tamaa. Hiyo yote inaweza ikamtu anakupenda katika upande fulani, sio kama anakupenda uwe mkewe. Kwa hiyo lazima utake kuelewa anakupenda kama nani. Anaweza anakupenda kwa sababu nyingine tofauti na ndoa. Wewe unaingia katika namna ya kwamba huyu ni mwanaume wangu wa future, yeye anaingia kwamba wewe ni mwanamke wake wa kuchezeana naye. Kwa hiyo lazima uwe na uhakika mahusiano yenu yanahusiana na kitu gani. Sasa katika kuwa na uhakika mahusiano yanahusiana na kitu gani, tekeleza Malengo ya mahusiano yenu yanatakiwa kuhusiana na kitu gani? Bwana wewe umenipenda, sawa. Umenipenda kuwa kama mke, umenipenda kuwa kama hawala, umenipenda kama kusex. Bwana mimi nataka nikuoe. Okay, unataka kunioa. Kwa muda gani? Process inaendaje? Tutafanya nini na nini? Kuwa mtu wa utekelezaji wa malengo mnaojiwekea kama wapenzi. Nielewa sasa hapo vizuri. Nielewe vizuri. Usikubali mwanaume akuendeshe kwa kukwambia yeye tu. Lazima na wewe uwe na matakwa yako. Nishakuambia katika video moja iliyopita kwamba kabla haujaolewa na wewe una malengo yako. Malengo yenu yatakuwa pamoja pale mtakapokuwa mke na mume. Kwa hiyo this time pia na wewe una malengo yako. Usiyasahau kwa upofu wa upendo wa mwanaume anayekuonyesha. Kwa hiyo kwa sababu leo hii unaweza ukaniambia bwana, mwanaume wangu mbona hataki kunioa, mbona tuna muda mrefu hatujaoana. Ni kwa sababu hujaelewa tu mahusiano yenu hayahusiani na ndoa. Kwa lazima mje pamoja kuhakikisha mahusiano yanahusiana na nini, mwanze kujiwekea malengo juu ya hayo mahusiano yenu yanavyohusiana ili kuyafikia. Kama yahusiani na mapenzi ama na ndoa, na wewe unahitaji ndoa, unajua mahusiano hayakufai. Kwa hiyo leo hii ukishapata uhakika wa mahusiano yako yanahusiana na nini, pia itakusaidia kujua je, hayo mahusiano ndio uliokuwa unayahitaji. Na kama yanahusiana na ndoa, basi kuna michakato na malengo mtajiwekea kama nilivyosema, ambayo nyinyi wote mtayaelekea hayo malengo. Si umeshanielewa eh? Kwa hiyo jambo la pili, lazima uwe na uhakika mahusiano yenu yanahusiana na nini, na mchakato wa hayo malengo mliojiwekea juu ya mahusiano yenu yanavyohusiana unaelekeaje. Ushanielewa eh? Kuwa very specific katika hilo eneo. Jambo la tatu unaweza kulifanya ili kumsaidia mwanaume wako awe committed na wewe akuoe ama akuchumbie ni kumuondolea hofu ya ndoa. Wanaume wengi tunapofikiria swala la kuoa, hofu inatutawala. Hofu ya kiuchumi, hofu ya kiuhuru, hofu ya kiutawala, hofu ya vitu vingi sana. Sasa wewe muondolee hofu, muonyeshe kwamba ndoa sio jela. Yaani utanioa, maisha yetu yataendelea kuwa kama hivi tu ya girlfriend na boyfriend. Ila ndoa ni kama kiapo. Ndoa ni agano lipo kisheria ili sisi kurasimishwa kwamba sisi ni watu kisheria ama tunahusiana kisheria. Kwa ndoa ni sheria, haitabadili uhuru wako, haitabadili namna unavyoonekana, haitabadili heshima yako, haitabadili uchumi wako. Ushanielewa? Kwa usimjengee mtazamo wa wewe kuiogopa ndoa kwa kufikiri nitakosa uhuru, kwa kufikiri hela zangu zitaisha. Na hapa nataka kuzungumza na wale wanawake ambao kama kausha damu. Mwanaume mwingine anafikiri ndoa ni kama kausha damu, nikiingia kwenye ndoa nitakonda. Kwa nini? Kwa sababu hizo tabia umemuonyesha katika uchumba, katika huu uawala. Mwanamke unaomba hela wewe kama kikoba. Yaani unaomba hela kama unamdai mtu kila siku. Oh, sijalipa mrejesho. Oh, kuna shughuli sijashona dela. Oh, nina shida hapa, mama anaumwa. Oh, sio nani kavunjika kidole. Oh, sio nani kameza panga. Yaani ni vibomu vibomu vibomu. Mpaka mwanaume anafika hatua akiona simu yako anaogopa kuipokea. Sasa hii inamjengea taswira mwanaume kuona okay, kumbe hapa siishi naye. Huyu nikimuoa itakuwaje? Kwa hiyo inaharibu saikolojia ya wanaume wengi sana. Wanafikiri kwamba majukumu ya ndoa ni makubwa kwa kiwango kikubwa. Lakini kikawaida majukumu ya ndoa ni rahisi sana. Awala unampa si chini ya 500,000 kwa mwezi kwa zile anazokuombaomba hapa na pale. Lakini ukiwa na mke ndani umeacha shilingi 10,000 yako mwenyewe kama unaishi katika maisha ya kati. Watu wanapika chakula cha mchana na usiku. Sometimes hata 5,000 inatoa chakula nyumbani. Wewe na mke wako na watoto na mnakula. Kwa maisha ya ndoa ni yana gharama ndogo kuliko ya uawala. Tutaingia tu kwenye gharama kwenye mambo ya kuumwa, maradhi na kadhalika. Lakini pia muonyeshe kwamba mimi ni mvumilivu. Pale unapokuwa hauna, mimi navumilia. Lakini mimi pia ni mwajibikaji. Nitawajibika kwa namna yangu, kwa nafasi yangu kusaidia pale unapokwama. Si ushanielewa? Muonyeshe wewe unaweza ukaishi katika pande zote hizo mbili. Ushanielewa eh? Tukiwa nacho sawa, tukikosa tutapambana kupata pamoja. Ushanielewa? Muonyeshe kwamba heshima yake haitashuka kuwa na wewe. Kwamba wapo wanawake hao anasema mimi nikiolewa we, yaani kurudi saa 3 usiniletee ujinga, anakuja kufuata huko baa, anakuja, yani ni mwanamke ambaye unamwaibisha sana kwa marafiki zake, kwa ndugu. Jambo limetokea ushapigia ndugu na nini na nini. Muondolee hivyo vikwazo vya yeye kuwa na hofu ya kufunga ndoa na wewe. Sawa, nikiongea sitomaliza katika hilo eneo kwa sababu wewe kama mtu mzima unanielewa.
Kuna namna wanaume wanaiogopa ndoa. Sasa muondolee zile hofu zake vinavyomfanya yeye kuogopa kuingia katika ndoa. Muonyeshe utakuwa huru, utaenda tu kuangalia mpira na marafiki zako, it's okay. Ukiwa katika ndoa nitakusikiliza tu. Kuna vitu vingine hata kama kweli hautavifanya kwenye ndoa, lakini hebu motivate, mshawishi aione ndoa ni kitu kizuri. Sio, nielewa, asiogope kuingia katika ndoa. Lakini pia kuna baadhi ya vitu viache ambavyo mwenzako anaona kabisa kwamba da, huyu nikiingia naye katika ndoa huyu aibu. Acha. Ushanifahamu? Huyu nikiingia katika ndoa nitakosa amani, nitakosa furaha. Acha. Muonyeshe kwamba ndoa ni sehemu takatifu. Ndoa ni sehemu yenye amani. Ndoa ndio sehemu yenye utulivu, kwamba mume wangu ukinioa utakuwa kama upo peponi. Usimwambie kwa maneno, muonyeshe kwa vitendo. Ile namna mnavyoishi sasa, yeye mwenyewe ataelewa kwamba huyu mwanamke ni mwanamke bora sana. Nisipomuoa nitapoteza vitu vingi sana. Kwa hiyo muondolee hofu inayomjenga yeye kushindwa kuwa committed na wewe na kuogopa kufikia hatua ya kukuoa. Ukimuondolea hivyo vikwazo, hakuna mwanaume ataogopa kuoa. Ona mimi mke wangu bwana soja bwana, mke wangu mvumilivu, mke wangu mstamilivu, tunaishi kwenye shida na raha, ananiheshimu, ananitii, ananisikiliza. Ah, mbona ndoa kitu cha simple tu. Unaelewa? Kwa mfanye ndoa ione ni kitu simple tu, sio jera, sio mateso. Sawa sawa. Kwa hiyo ni jambo la tatu, muondoshee hofu mwenzako ili aweze kuwa huru kufanya committed na wewe. Sababu ya nne ni uaminifu. Kuwa mwaminifu, kuwa mwazi kwake, kuwa mkweli kwake. Yaani hivyo ni vitu vitavyomfanya mwanaume awe na furaha na amani na utulivu. Mwanamke atakayekuwa na hivi vitu, mwanaume atakupenda. Hakuna kitu wanaume wanapenda kama kujiamini, kuamini kwamba huyu ni mwanamke wa peke yangu, huyu mwanamke sipigiwi, huyu mwanamke hata atoke nani hawezi kunisaliti, huyu mwanamke ananipenda, huyu mwanamke ananiheshimu, huyu mwanamke ananitii. Huyo mwanaume hataogopa kuwa committed na wewe. Sio ile mwanaume anasema nikisafiri tu huko watu wanaweka. Mwanamke wangu akilewa tu kule huko watu wanaweka. Mwanamke wangu nikimpa mgongo leo kakuta message kwenye simu, sio bwana gani anakuambia wewe tukutane, maana kakuta message bwana gani anakuambia wewe mtamu, maana kakuta message sisi tuonane nini. Vikorokoro vyako viko vingi mpaka vinamtisha mwanaume, anasema huyu sio. Ni kweli wanaume wapo malaya, lakini leo nataka kuongea na wewe. Hebu usiwe na vikorokoro vingi vitakavyomtisha mwanaume wako na kumuondoshea uaminifu. Mwanaume akishindwa kukuamini ni ngumu kukuoa, kwa sababu hakuna mwanaume anataka kuoa mwanamke wa wote, hakuna. Kwa hiyo punguza hizi kando kando zako, tulia na mmoja, jitahidi. Ndio pale niliposema ushajua, ushakuwa na uhakika mahusiano yenu yanahusiana na mwelekeo wa ndoa, si ndio? Hebu mtreat mumeo ama mpenzi wako kama ni mtu ambaye ndo mumeo mtarajiwa. Kwa hiyo achana na kila kitu, deal na hii project tu. Ukitaka kwenda pembeni, maanisha hapa bwana, tumekwama, hatuwezi kuendelea mbele, mimi naachana na wewe, naendelea na mambo mengine. Lakini usiwe na yeye na bado ukawa na vikorokoro vingi. Mwanaume akiwa na uhakika kwamba mimi hata niondoke, nisafiri, niende wapi, kitokee nini, mke wangu anisaliti, huyo mwanaume ataogopa kuwa committed na wewe. Sio mwanaume leo mmegombana, kesho nawe umeenda kulala na mwanamke na mwanaume mwingine. Wewe si unaona la, na mimi acha nikafanye sasa. Hamwezi kufika popote. Kwa hiyo kuwa mwaminifu, kuwa muwazi kwake, kuwa mkweli kwake. Kuna mambo mwambie ukweli. Anaweza akasoma baya, lakini kwa kumficha anaweza akamtengenezea yeye kudhani kwamba huyu ananificha mengi. Unaweza ukawa umeenda kwa mama yako mdogo, wewe umwambie upo kwa rafiki yako, yeye akajua tu hilo jambo na sio baya, akaanza kufikiria huyu kumbe siku nyingine anazoniaga haendagi kwa mwanaume akishaanza kuwa na wasiwasi, akipoteza uaminifu na wewe, hawezi kuwa commitment na wewe hata siku moja. Kwa hiyo wewe leo jitathmini, pengine sababu ya mwanaume wako akuoi kwa sababu kuna mambo akishawahi kuyafumaga na wewe, kuna mambo ushawahi kumfanyiaga yale mpaka leo ana click kwenye kichwa chake, anaona huyu sio kumuoa, huyu atanipasua kichwa. Sawa? Kwa hiyo hilo ni jambo la nne, ili kumfanya mwanaume awe committed na wewe. Kuwa mwaminifu kwake, kuwa mwazi kwake, kuwa mkweli kwake, mheshimu na umtii. Hilo ni jambo zuri sana mwanaume analojitaji. Na jambo la tano ambalo litaweza kukusaidia wewe kumfanya mwanaume wako awe committed na wewe ni kumuonyesha kwamba unaweza kumwacha. Moja ya kitu ambacho wanaume kinawaaminisha sana kukutawala, kukuonea, kukunyanyasa, kukudharau ni ile hatua anayoamini hauwezi kumwacha hata afanyeje.
Sasa usiwe mwanamke wa namna hiyo. Muonyeshe kwamba unaweza ukamwacha. Na umuonyeshe unaweza ukamwacha kwa namna gani. Kuna malengo mlijiwekea, si ndio? Kwamba tunaelekea kwenye kuwa mke na mume. Tazama yale malengo mliojiwekea yana utekelezaji, anayatekeleza? Kama hayatekelezi, kuwa mkali na muonyeshe kwamba kama hivi vitu havitekelezeki, mimi nitaondoka, sina haja ya kupoteza muda hapa. Muda wangu ni mali sana. Muonyeshe upo kwa sababu ya hayo malengo, haupo tu kwa sababu unampenda sana. Sababu mojawapo iliyofanya umpende ni huo mchakato wa malengo na ahadi zake. Sasa kama hazijatimia, hakuna sababu ya wewe kuendelea kumpenda. Muonyeshe hivi. Na mwanaume atakapoingiwa na hofu ya kukupoteza, atabadilika. Utaanza kuona kuna mambo anaanza kuyafanya sasa katika ile namna ya kutekeleza yale anayoyaahidi. Usione mwanamke kwamba okay, akinioa sawa, asiponioa sawa, akinichiti sawa, asiponichiti sawa, mimi nipo tu. No. Kumbuka nilikwambia kabla ya ndoa wewe una malengo yako na ana malengo yake. Wewe malengo yako sio kupoteza miaka 10 kwa mtu. Unaweza ukajipotezea bahati yako, ukajifunga hapo riski yako. Kuna watu wanataka kukuoa huko, wanasubiri tu utoke hapo. Kuna watu wapo tayari kuishi na wewe kwenye shida na wanakupenda, wanasubiri utoke tu hapo. Ushanifahamu? Mungu anasubiri akupe chaguo lako. Sasa wewe unaang'ania hapo. Kwa hiyo lazima siongei hivi katika namna ya kwamba eti ulete mikwala, no, naongea hivi katika namna ya wewe pia uelewe kwamba una muda ama una kikomo cha hiyo subra. Sio unavumilia mpaka unapitiliza, sio unasubiri mpaka unapitiliza. No, una kikomo. Ndani ya muda huu halijatokea jambo na umeona kabisa anafanya makusudi, sio mtekelezaji, ni muongo. Fanya maamuzi tofauti, haijalishi anakupenda kwa kiwango gani. My friends, upendo upo tu, lakini mchakato na utekelezaji wa upendo huo ndio vitu vya msingi. Kuna watu mbona wanakupenda na wapo na wewe umewakataa na wanakupenda mpaka kesho. Kwa upendo upo tu, lakini malengo mliojiwekea katika upendo wenu ni yapi? Tekelezeni hayo malengo. Kwa hiyo muonyeshe kwamba nipo kwa sababu ya haya malengo, na haya malengo yasipotimia sioni sababu ya kuendelea kuwepo hapa, naweza nikaondoka. Mwanaume atakapojengwa hofu ya kwamba atakupoteza na tayari kisha kuona ni mwanamke mwaminifu sana, mwenye akili, mwanamke asiyotaka kukupoteza, atafikia ama atakuwa mtekelezaji wa zile ahadi mlizojiwekea za kufunga ndoa, kujitambulisha, kukuchumbia na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni mambo matano mazuri na makubwa sana ambayo ukiyafanya kwa mwanaume anayekupenda, basi huyu mwanaume atakuoa na atakuwa committed na wewe na atajitambulisha kwenu na atafanya vitu vyote vinavyohitajika ili kukumiliki, uwe wake na wewe na yeye awe wako. Sasa kumbuka, ni kwa mwanaume anayekupenda tu. Kama mwanaume uliyekuwa naye akupendi, hamtofika hata kwenye ya tano. Huko kwa ya kwanza tunaweza mkashanga mshagombana, mshaachana. Na hii simaanishi isipofanya vizuri kwa mwanaume wako eti umefeli, no. Ndio maana nikasema hapa tunaenda kudili na vitu committed, commitment. Tunaenda kudili na vitu vile vya mwisho vya katika mahusiano. Kama mwanaume uliyekuwa naye anataka kukuchezea, hawezi kuingia katika huu mchakato, kwa sababu yeye sio nia yake ama sio lengo lake hili. Ni sawasawa na shetani unapomletea Biblia au unapomletea Korani. Ni kwamba umemweka sehemu ambayo yeye sio sehemu yake. Kwa hiyo hivi vitu ukivipeleka kwa mwanaume asiyekupenda, mapema sana mtakwaruzana na mtaachana. Sasa hapa itategemea na wewe tu. Unataka kuendelea kuchezewa ili uvumilie, ama na wewe unakaa katika ile misimamo yako kwamba okay, nimegundua wewe sio mwanaume sahihi na mimi naendelea kutafuta maisha yangu. Sasa unaelewa? Kwa hiyo kama mwanaume wako anakupenda, nenda ka apply hivi, atavifanikisha vyote. Na kama mwanaume uliokuwa naye hakupendi, ukivi-apply hivi vitu na akakimbia, usijilaumu. Jua umeujua ukweli na uwazi kwamba ungejipotezea nini, ungejipotezea. Sawa sawa. Hayo yalikuwa ni mambo matano ya kuyafanya kwa mwanaume anayekupenda ili awe committed na wewe. Sasa najua kuna mambo mengi umenufaika nayo, umefaidika nayo. Naomba uniandike katika comment, somo limekusaidia katika namna gani? Kitu gani utaenda kubadilisha katika mahusiano yako? Kitu gani umekipata kipya katika hili somo? Pia usiache kusubscribe. Kuna neno limeandikwa subscribe hapo, subscribe ili tuendelee kushauriana kuhusiana na ndoa pamoja na mahusiano. Karibu sana sana Mbeki TV.